Leo hii na kufahamisha juu ya kabila linalotajwa kuwa kabila lililojitenga kuliko yote duniani. Hili ni kabila la Moken, ambapo watu wake hutumia muda mwingi sana wa maisha yao kuishi katika boti zilizotengenezwa kwa miti katika fukwe za visiwa vinavyopatikana katika nchi ya Thailand pamoja na nchi ya Myanmar ambayo awali ilifahamika kama Burma. Inaelezwa kuwa eneo ambalo wanaishi watu wa Moken ni eneo lililo kati ya Myanmar pamoja na Thailand, na mataifa yote mawili yanagombea umiliki wa maeneo hayo. Jamii hii ni ya watu wa kuhamahama ambao wanategemea zaidi mazao yapatikanayo baharini ikiwemo samaki pamoja na viumbe wengine kama chakula chao cha kila siku. Upekee zaidi wa watu wa kabila hili ni kuwa wana uwezo wa ajabu wa kuona vizuri wakiwa ndani ya maji katika kina cha zaidi ya futi 75. Haya ni maajabu kwa kweli. Yaani kama samaki hivi wamekuwa na uwezo wa kuona viumbe wadogo wa baharini katika mawimbi bila hata kutumia nguvu kubwa. Na hii si kwa watu wazima pekee, bali hata watoto wadogo tayari wameshakuwa na ujuzi huu. Yaani mtoto mdogo kabisa lakini anapiga mbizi na kuibua samaki katika kina kirefu cha maji. Wanasayansi wanaamini kuwa ujuzi huu unatokana na kuwa na uzoefu wa mara kwa mara, na wanasema kuwa mtoto yeyote anaweza kujifunza na kuwa na uwezo huo wa ajabu wa kuona katika maji kwa umbali mrefu. Jambo jingine linalofanya kabila hili kuishi zaidi katika maji ni kuwa boti zao huwa na sehemu ya jiko, chumba cha kuishi pamoja na sehemu ya mabafu. Taarifa zinasema kuwa kabila hili linakumbana na matatizo makubwa mawili ambayo yanaweza kusababisha kutoweka kwa watu hawa. Tatizo la kwanza ni chakula wanachokula kuwa kichafu. Hii inatokana na watu kuchafua maji, na la pili ni kuwa serikali zote zinapigana kupata mwafaka juu ya nani atasaidia jamii hii kuyazoea mazingira ya maisha ya kisasa, ambapo jamii hii kila mmoja anahitaji kuachwa peke yake. Inaelezwa kuwa wakati wa kipindi cha mvua familia hujikusanya kwa pamoja na kutengeneza kijiji cha muda katika fukwe yenye ulinzi. Unaambiwa kuwa jamii hii haina lugha ya maandishi na historia yao hutolewa sehemu moja kwenda nyingine kupitia hadithi kutoka kizazi kimoja kwenda kingine. Jamii hii kwa muda mrefu imekuwa na amani na hakuna matukio yoyote mabaya yamewahi kuripotiwa kuwafanyia watu wa maeneo ya jirani, lakini uhatari wa jamii hii ni kuwa haihitaji kuchanganyika kabisa wala kuingiliana na watu wengine, na mara nyingi hutumia mishale na silaha nyingine kujilinda wenyewe ili kuendelea kuilinda amani yao endapo watavamiwa ama kulazimishwa kujumuika na jamii zingine. Hata hivyo, jamii hii imetajwa kama kabila lililojitenga kuliko yote duniani kutokana na watu wake kuwa vigumu sana kupatikana ama kuonekana maeneo ya nchi kavu. Ili kuwa karibu na habari pamoja na matukio mbalimbali ya kipekee katika dunia, tafadhali usiache kusubscribe katika channel hii, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele, yaani notification button, ili uwe wa kwanza kwa taarifa mbalimbali kila zitakapopakiwa.